Kuambia kwamba kutoka hapa tuenda kwenye after party, lakini kabla ya kwenda kwenye after party niliomba viongozi wangu hapa na na jambo kidogo natamani nilifanye, na nikaomba niunge mkono kwamba niombe muda wao kidogo hapa. Sisi kama taasisi tumekuwa tuna watu wengi ambao tunafanya nao shughuli na wanatusaidia katika kujenga taifa. Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kikweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanaotusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo ilikuwa hapo nyuma haya gari, ambapo surprise hii nilimuomba mheshimiwa alipo hapa kumkabidhi bodyguard wangu huyu hapa Onesmo. Hii gari bana, huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim, lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tanalinda hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Kingine anachopenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa siri. So mchapa kazi, yani nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimemnunulia Alphard sababu yake.
Asilie sasa. Alfa ni mpya mdogo wako Onesmo.
Hongera sana.
Ni bebe mtoto wake.
Onesmo njoo, Onesmo njoo ongea chochote. Onesmo njoo kwenye mic, Onesmo. Njoo tuambie chochote Onesmo hapa baada ya kupokea zawadi.
Gari iko on.
Tuambie unajisikiaje Onesmo baada ya zawadi hii?
Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Hongera sana Onesmo.
Tuambie kuhusu surprise hii.
Asanteni, asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo national team imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna? Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Nenda kaangalia gari yako.
Hongera Onesmo, hongera baba. Mnagombana nini sasa? Bana, chukueni picha kidogo hapa eh.
Na kwa nini haba Alphard? Kwa sababu najua yeye ni mtu ambaye ana familia.
Yeah.
Sometimes anaweza akawa na kazi zake security wake.
Na kazi zake pia. Eh.
Ana kampuni yake pia binafsi ambayo pia watu wanahitaji huduma za kulindwa security nini, anakuwa pia anawapa, kwa hiyo itamsaidia.
Diamond anatupenda sana. Wewe Onesmo wewe. Eh?
Sasa wewe na maisha marefu sana bro.
Sasa usilie, wewe ni bouncer.
Simba wewe na maisha marefu sana.
Eh? Asilie.
Sasa naomba baada hapa tunaenda kwenye after party jamani.
Eh. Eh, twende samaki samaki pale utamuoji pale.
Tunamuoji
Mwacha litesti.
Basi ndio maana haupewi.
hapo jamaa hapa namuoji kwanza. Mko jirani sana. Hapa nataka kumuoji sijui.
Hapewi.
Anaenda kumoja mmoja.
Ah, sawa. Fanya kazi kwa muda
Okay.
The aspirations of our consumers. So for us, Light Your Imagination is about us providing a platform to galvanize the youthful energy in Tanzania, to make everyone understand that their imagination can be actualized if they work towards it, and they need to continue to believe in themselves.
FA and what he's been able to achieve in his career, I think Tanzania can continue to sort of, be inspired by, as they continue to live their dreams and aspirations. So for us, it's extremely strategic. Serengeti Breweries has been here since 1988. We produced our first beer brand, Serengeti Lager, in 96. The love and support that this country and consumers have shown to us has made this brand the biggest beer brand in Tanzania and the biggest bottled beer brand in the whole of East Africa. And we are proud of it. With this campaign, we believe strongly that Serengeti Lite is on its way to becoming the biggest light beer in Tanzania. With the partnership that we have with Platinum, Diamond Platnumz, with the partnership and collaboration that we have with all the talent that worked on this beautiful ad, we believe strongly that this will continue to inspire a lot of Tanzanians, to actualize their imaginations and their dreams. Having said that, though, particularly now that we are going into the festive season, I think it's extremely important that I also speak a little bit about something that we are passionate about at Serengeti Breweries, which is really about responsible drinking. So whilst people are lighting their imagination, our expectation is that they will continue to consume alcohol responsibly. We do not accept or tolerate underage drinking. It is not something that we accept as a business, so we will continue to preach responsible drinking as an agenda for our business whilst we continue to inspire Tanzanian youth to light their imagination. Thank you.
Asante sana. Tunaweza sasa kuchukua maswali mawili ama matatu kutoka any media. Peter,
Mo Savage. Yes.
karibu.
Mimi nina swali kwa Diamond. Kwanza naitwa Mo Savage kutoka Dizzim Online. Nimependa kwanza niwapongeze kwa campaign, lakini swali langu litaenda kwa Diamond kama balozi. Najua si kwa mara ya kwanza kufanya kazi na makampuni makubwa, Serengeti ni kampuni kubwa sana. Kwenye kampeni hii ni vitu gani unavi-imagine unahisi visipokuja kutokea itakudisappoint? Lakini pia kwa nini umekuwa sehemu ya hii kampeni kwa kiasi kikubwa sana kwenye behind the scene mpaka kupata tangazo hilo? Kwa sababu sisi tunafahamu ushafanya kazi na makampuni mengi, lakini haikuwahi kutokea. Imekuja kutokea sasa hivi kwenye Serengeti. Nadhani kwenye hayo kwanza, then nikuulize.
Kitu ambacho kita disappoint ni wananchi au binadamu wenzangu.
Bongo Trendy TV.